Oh, mwanangu, kila kitu kiko sawa. Si unaona jinsi ambavyo mji umependeza? Ndiyo dadi, kila kitu kinapendeza, mazingira yanavutia. Umwana anaenda kwa jina la Tunji, yuko na mtoto wake anaenda kwa jina la Tobi. Wote hawa walikuwa wakiishi huko Marekani takriban miaka 12, ndo anarudi hapa Lagos mazee. Time hizi mtoto akawa anasema, baba, lakini natamani kwenda tutoke out tukaenjoy tuangalie maisha huku, maana tofauti kabisa na London. Oh, ndiyo mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe unaonaje? Mshikaji ni kwamba ana pesa za kufa mtu, yani hadi kujiteka anaweza mazee. Na hapa anamwambia mtoto wake kuwa ngoja afike kwanza kwenye mjengo wao. Oya, mazingira ni mazuri kweli kweli. Baada ya muda kidogo kupita, wanaweza kufika kwenye mazingira yao. Hapa ndipo ambapo watakuwa wakiishi. Tobi anavutiwa na haya mazingira. Baba, hivi ndio sehemu ambayo tutakuwa tukiishi au ni nyumba ya jirani? Baba akasema amna, hebu ngoja tuwashe taa, taa zinawaka. Wakaweza kuwasha taa, mazee, taa zinawaka. Hii nyumba alimwambia tu rafiki yake amjengee wakati kipindi yeye yuko huko Marekani. Baada hapo anamkuta mtoto anashika picha ya mke wake. We vipi na hiyo picha mama yako? Baba, nimeweza kumkumbuka mama yangu. Unajua ni muda mrefu sana aliniacha nikiwa mdogo. Nimemkumbuka mama yangu. Vipi dadi, wewe hujamkumbuka? Ndio, na mimi nimemkumbuka. Hiyo picha inabidi tuiweke ukutani. Basi mshikaji akawa anamkumbuka mke wake. Kwa sasa mke wake ni marehemu, hayuko tena duniani. Akawa anazungumza mtoto wake, mwanangu, kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sawa? Kwa hiyo Mungu ndo aliyeamua, kwa hiyo sisi hatuna jinsi, lakini usijali, babako nipo na mamako yupo, wote tunazidi kuangalia. Huku baba akiwa anamfariji mtoto wake kwa maneno mazuri, na mtoto akawa anamsikiliza tu baba hapo, maana hana hata cha kujibu. Mtoto akawa anatazama picha mamake, maana anampenda kweli kweli. Baada ya siku kupita, leo akaweza kutoka pamoja. Sasa mzigo unatutupa huku hotelini, mshikaji akawa anamwangalia manzi mmoja amekaa pembeni hapa. Baba, unamwangalia nani kwani? Oh, namwangalia yule dada. Baba, usiniambie. Mzee akasema, mwanangu, hebu ngoja kwanza niende mara moja. Baba, unataka kwenda wapi bwana? Acha bwana, usiende. Basi baba ametokea kumpenda sana ule mwanamke. Mwanangu, weka hapa hapa sawa, nakuja. Sawa baba, lakini usichelewe. Baba akawa amenyanyuka pale, amemwacha mtoto wake, yeye akahamia kwenye meza ya huyo bidada. Mwisho wa siku bidada akawa anatabasamu kwa umbali. Karibu kakaangu, nikusaidie nini? Naweza nikakaa hapa? Ndio. Mdau mtoto anakuja, baba, namba nifungulie. Yaani yote hii mtoto hataki kabisa baba ajaribu kuzungumza na mwanamke. Baba akamkabidhi maji, ila mtoto akaendelea kubaki pale, kisha akaondoka. Unaitwa nani jina? Niambie, wewe ni mkazi wa huku? Mimi naitwa Jeni, ni mkazi nimeshishi sana huko Londoni. Oh, mimi mwenyewe ndio nilikotokea juzi juzi tu hapo. Mimi nimetokea ni miaka 3 iliyopita. Mamangu alipata matatizo ndo nimekuja kumuona huku. Oh, kumbe unakaa na mamako tu. Ndio, basi nipatie namba yako hapa. Time hizo hapo sasa tunaona kuwa bidada kama amemwandikia mshikaji namba na mwana akasema basi sawa, nitakutafuta baadaye au angalia huko kama nimekuflash. Baada ya hapo mshikaji akawa anahitaji kumsindikiza, ila aka katoto kaka kanagoma kabisa. Vipi, gari lako umeacha wapi? Gari langu liko gereji. Baba, lakini tungeenda wenyewe tu tumwache. Mwanangu usijali, njoo tumbebe, gari lake liko gereji. Basi akaweza kubebwa hapo Jane, akaingizwa kwenye mndinga mkali kinoma noma, na kisha wakawa wanaondoka zao. Unaambiwa mshikaji ametokea kumuelewa huyu bidada mazee. Baada ya hapo mshikaji anatekenya ndinga na anawasha. Leo anakuja kumhadisia mamake. Tunagundua kuwa kumbe Jane bwana maisha yao ni ya maskini, sio matajiri kama alivyomwambia mshikaji pale. Mama akawa anamwambia, mwanangu, kwa hiyo unataka uniambie kuwa umempata mwanaume mwenye pesa? Sasa huyu mwanaume mng'ang'anie. Lakini mama ana mtoto. Mama akacheka kweli kweli, akamwambia kuwa sikia, kama ana mtoto inatakiwa mng'ang'anie, maana ana mke, wewe ndio utakuwa mama huyo mtoto. Si umesema ni tajiri? Sawa, mng'ang'anie mwanangu, huyo ndo akuishi naye. Huyu mama anapenda sana pesa, anapenda mtoto wake aolewe na mtu tajiri. Yaani huyu mama anatamaa kiufupi. Baada hapo mtoto akamwambia, lakini mama, nitaanzeje? Sikia, nitakupa michongo yote, kila kitu kitakuwa sawa. Mamako mimi sio nipo, umeona eh? Yaani mamako mimi nilikuwa nawapiga wanaume kipindi niko kama wewe, nimepiga sana wanaume, nimeliza kweli kweli. Huyu mama kipindi ambavyo alikuwa binti alikuwa anawachezea wanaume kweli kweli mazee. Akasema yani wewe utaingia kwenye huo mjengo na wewe atakuoa. Baada hapo Tunaweza hata tukamuua tukanyang'anya mali. Siku zikawa zinaenda, basi akawa anaendelea kuchati na mshikaji hapo. Wakati huo anamtumia message, mama akawa anatazama tu. Huyu mtoto anachati na nani jamaa? Si akawa anachati na maskini akampa tena mimba. Mama akawa na wasiwasi kuwa huenda mtoto wake anachati na mtu mwingine. Hey, Jeni unachati na nani lakini? Ah, mama, nilikuwa nachati na yule mwanaume niliyokuambia. Mama akatabasamu kweli kweli baada ya kusikia kumbe ni yule mwanaume tajiri. Ah, mwanangu, kwa hiyo amekwambia mnatoka tena out? Ndiyo ma, tunatoka tena out. Ah, sasa hivi out ya sasa hivi uende hadi anakoishi. Sawa. Basi mama akamshauri kuwa aweze kujua maeneo anayoishi, asije akawa na yeye anaigiza kama wao wanavyojifanya ni wakishua, kumbe ni maskini watupu tu. Baada hapo unaambiwa kuwa Jeni akawa anamsikiliza tu mama yake. Mama yake akamshauri kweli kweli kuwa inatakiwa awe kwenye huo mjengo aishi kama yeye ndo mfalme. Basi mtoto akamwelewa mama. Na mama akamwambia, ehe, una kitu gani cha kuniuliza? Mtoto akamwambia, mimi sina. Basi mama akaendelea kumpa maneno pale. Huku usiku mzigo unatuleta kwa bidada chumbani. Akawa anafikiria maneno ya mama yote aliyomwambia huenda yakawa ni mazuri, maana amechoka kuishi maisha ya kifukara, japo ana mjengo mkali. Huyu mama alishaimtapeligi mwanaume, huyu mwanaume akamuua, ndo anaishi kwenye hiyo nyumba. Leo hii kama kawaida ametoka supermarket na leo wameweza kukutana na Jeni. Mshikaji akamwambia, kama utojali njoo tuongozane. Ah, lakini nahitaji nitumie boating. Ah, usijali, hebu tuende kwanza nyumbani kwangu alafu nitakurudisha nyumbani kwenu, sawa? Baada ya hapo waliweza kufika nyumbani kwa mshikaji. Bidada akawa anaangalia hii nyumba akatokea kuipenda kweli kweli, ila huyu mtoto Toby akawa kama kuna mchezo ameushtukia hivi, akawa amesogea moja kwa moja hapo. Sasa wakati anasogelea hapa Jeni akamwambia, au jambo, vipi we unaitwa nani? Oh, unaniuliza mimi kama nani wewe? Kama mama mdogo wako. Baada hapo mchizi akatokea. Hey jamani, njoni mpate chakula. Basi wakawa wanaenda kupata chakula pale pamoja, lakini Toby ni kama ameelewa mchezo wa huyu mama, basi akawa ana wasiwasi kweli kweli. Baada ya kupata msosi, basi yeye Jeni anamaliza kula msosi na mzee anaondoka. Baadaye Jeni anaamua kurudi zake nyumbani. Mama anamuuliza, ehe, mwanangu niambie, umeweza kuona mjengo? Mama, nimeweza kuona mkali. Afu sikia anapiga simu. Mama akasema weka loudspeaker. Baby niambie. Ah, unataka nije? Jamaa akasema kama vipi aweze kwenda na mama yake mzazi huyo wakaishi kwa muda. Ah, basi nitakuja naye umjue. Sawa. Mama akaweza kufurahi kweli kweli, huku jamaa akiendelea kusema kuwa waweze kuwahi, na yeye akasema ngoja nitamuuliza mama, kwa sababu mama alikuwa na safari za Marekani. Mwanangu, ulivyomwambia safari za Marekani umeua kabisa. Yaani hapo umemaliza, sawa, atajua kabisa sisi ni matajiri. Baada hapo wanafurahia kweli kweli, maana siku ya kesho mapema watafika nyumbani kwa mshikaji. Na tayari unaambiwa kuwa leo hii wamekuja kufanya usafi. Mwana anakuja, hey mama, shikamoo, haikupaswa kufanya usafi. Mama akasema, mwanangu, ni kawaida yangu kufanya usafi, lakini mama ujue mtachoka, nyie ni wageni. Hata kama ni wageni, tukikuta nyumba ni chafu ya we ni kama mtoto wangu, lazima nifanye usafi, sawa mwanangu. Mama akajifanya ni mkarimu kweli kweli hapa. Basi mshikaji akasema, oh, basi kama mtojali naombeni mkae chini tuweze kuzungumza mara moja. Ebu acheni hiyo mifagio. Basi wakakaa chini pale, mshikaji akawa anawaomba, mama, kama mtojali hebu naombeni muhamie ndani ya mkae hata mwezi miezi, kama mtojali, lakini kwa sababu mimi sina familia nyingine, familia yangu yote iko London Uingereza huko. Kwa hiyo mwanangu usijali, sisi tutahamia, tukisema leo tutahamia tu, japo tuna biashara zetu, lakini kwa sababu yako wewe tu kumtunza na mtoto wako, mimi niko tayari kuhamia hapa hapa. Hata ukisema tu tuendelee kuishi miaka yote hapa hapa, nyumba yangu niko tayari kupangisha. Lakini mtoto akamwita, baba, nakuomba njoo mara moja. Mzee akawa anamsogelea mtoto wake aende akamsikilize nini anakizungumza. Oh, unataka kuniambia nini mtoto wangu? Au ni wageni wetu? Lakini mtoto akawa na wasiwasi mazee. Mtoto akauliza, baba, wewe unawaaminije hao? Mimi sijawaamini. Oh, usijali mwanangu, kila kitu kiko sawa. Baada ya kumaliza kuzungumza na mtoto wake, basi tayari siku ikawa imepita, na leo hii wamekusanya vilago vyao vyote, wamejisogeza mpaka kwa mshikaji huku Tonji. Tonji anapokea ugeni mazee, aelewe kuwa amepokea matatizo. Baada hapo sasa anasema, twendeni nikaoneshe kwenye vyumba vyenu.
Usijali mwanangu. Basi mshikaji akawa ameweza kuwapokea mabegi kwa ajili ya kwenda kuwaonesha kwenye vyumba vyao. Baadaye kidogo akawa na discuss, mama akasema hapa lazima tuchume mwanangu, yani nyumba ni nzuri. Mama ni kweli. Muda wote akiwa anaongea, basi mtoto Tobi alikuwa anatazama na kuwasikiliza mipango yao yote. Tobi ameelewa michongo yao yote. Mama akasema kwa sasa tutaweza kunenepa, yani hivi tulivyonenepa tutanenepa zaidi. Mama una mpango. Mida usiku basi wakakaa kikao. Mwanangu sikia, nahitaji akupe hata mimba sawa, yani wewe fanya juu chini, au ikiwezekana tumuue tuweze kulisi kila kitu. Lakini mama, kumuua itakuwa sio sahihi. We mpumbavu, mimi nitakupa mchongo wote sawa. Muda wote wanapanga michongo. Basi mtoto alikuwa akisikiliza na anajua kabisa kuwa hawa wageni wana mipango mibaya juu ya babake. Baadaye kidogo mshikaji akawa amekaa naye sitting room hapa. Mshikaji anamueleza mipango ya ofisi, akamwambia kuwa hii ofisi mimi ndio inaniamini na umeona, yani kila kitu kiko sawa na sina nyumba moja hii. Muda huo mama naye akawa anawasikiliza pale. Sasa mama yeye anatamani tu huyu jamaa aende kumjunja mtoto wake. Muda huo mshikaji akawa anampa mipango ya kazi. Ila nataka nioe. Baadaye mama akasema wanangu sema nini? Mnaonaje mkende kuongelea huko chumbani? Maana hapa mbu zitakuwa zinang'ata. Ni kweli Tunji, twende chumbani kama mama alivyosema. Lakini Tunji akasema hapana, naomba tu tutaongea tu hapa hapa, hakuna mbu, maana nimepulizia dawa ya mbu. Baadaye kidogo tunaona anapata chakula kwa pamoja. Sasa chakula kimeandaliwa na mama yake na Jeni. Muda huo mshikaji ali kachenji kidogo. Sasa wakana mpatia maji, lakini mshikaji anasema anajisikia kizunguzungu na haoni vizuri. Sasa mtoto akauliza, lakini baba ulivyokula tu chakula ndio umeanza kujisikiliza hivi? Hey, we mtoto vipi? Baadaye kidogo jamaa hali kachenji kabisa mazee, na mtoto akana mwangalia babake, anajua kabisa ni mipango ya hawa wageni wabaya juu ya babake. Aliwaangalia vibaya kweli kweli. Muda huo mama akawa anasema, jamani, kama vipi tumpeleke hospitalini, lakini atapona. Mida usiku sasa mzigo unatutupa kujikoni, tunakutana na Tobi yuko zake kwa anataka kunywa maji ya kunywa. Mara akaona kuna mtu anaingia, ikabidi kwanza ajifiche huku chini maana hajui ni nani. Kumbe bwana alikuwa ni Jeni akawa ameingia hapa. Jeni alikuja kuchukua juisi kwa ajili ya kunywa, maana na yeye anapenda sana kunywa juisi. Wakati anachukua juisi sasa akawa anaongea huko kimya kimya, huku anawaza mabaya. Anasema kuwa yani huyu mwanaume hivi akifa tu kesho so mjengo tunamiliki. Sasa akawa amemaliza kuwaza, asijue kama yule mtoto Tobi yuko huku chini, kulingana na kwamba ni mfupi hakuweza kumuona kabisa mazee. Baadaye kidogo mtoto anaenda zake chumbani kwa baba na mkuta ameshalala. Sasa na yeye anapanda juu moja kwa moja. Daddy, daddy please, nataka tuongee. Mimi nimechoka, utaongea kesho tafadhali mtoto wangu. Baba, nataka tuongee kitu cha muhimu, naomba basi nielewe. Lakini nimechoka. Baba, ni kuhusu wageni ni wabaya. Kama uniamini funga CCTV kamera ili uweze kuona madudu wanayoyafanya. Baba muda huo usingizi unamshika na anatamani kulala kweli kweli. Lakini akasema unasema tufunge CCTV kamera? Ndiyo dadi, nataka CCTV kamera ufunge kama utojali. Sawa dadi. Mzee akasema oh, basi sawa, nimekuelewa mwanangu, naomba tulale. Asubuhi mapema basi CCTV kamera zinafungwa kila kona, na mzee akasema nafanya hivi tu kwa ajili yako, naamini wageni wangu hawana tabu yoyote ile. Basi waliweza kufunga mpaka chumbani mpaka jikoni, kasoro tu chooni mazee. Baadaye wao wanarudi kutoka sokoni, mama akaanza kumpa mpango huyu dada wa kazi mpya. Dada wa kazi akasema, unasema nini mama, mbona sikuelewi? Kwa hiyo unataka sikia, sisi tuna mpango wa kumuoa mwenye nyumba, hebu funga bakuli lako sawa. Kuna dawa ambayo sisi tunampatia kimya kimya ili muue taratibu pasipo yeye kujua. Hakikisha unafanya hivyo. Mambo yote akiwa yanaendelea, Tobi akawa anaangalia kwenye CCTV kamera, anagundua kuwa huyu mbibi amekuja na jambo baya. Ameingia jikoni anampatia dawa. Hii dawa inatakiwa unampatia kila muda, sawa? Hii inamuua taratibu, sawa? Sasa kabla hajamaliza kuongea, muda huo mtoto akawa anakuja hapo. Bibi, mjukuu wangu tukua nampa maelekezo kuwa kuna dawa kuua mbu, lakini mjukuu akasema, bibi, lakini nimesikia kama mtaka kuua, mtaka kuua nini? Tulitaka tuue mende. Mende, mende gani mna discuss hivi? Na wewe mjukuu acha kuwa na mambo mengi. Mende wamekuwa wengi. Haya basi kama unataka kuua mende ambao mende wanaongea sawa.
Bibi hakuelewa nini mtoto amemaanisha, kumbe mtoto anajua kila kitu. Baadaye kidogo anakuja kuona ile juisi inakuja kuandaliwa, ambaye anamuita njoo njoo njoo, hiyo juisi umeweka vitu vyetu? Ndio nimeweka. Hakikisha anakunywa sawa, akinywa tu najua ndani ya siku 3 tu amefariki. Toby akaweza kuona kila kitu mazee, ameshuhudia kabisa jinsi ambavyo babake anataka kwenda kuuawa. Sasa Toby na yeye inabidi aanze mipango ya kuzuia hawa wauaji kwa sababu ameshaingia kwenye mjengo wao. Mida usiku ikabidi amweleze baba kwamba tazama CCTV kamera. Baada ya baba kutazama akasema haina shida. Muda huo jamaa akawa anaongea na babake yuko Uingereza huko, anaenda kwa jina la Mzee Charles. Mzee Charles akawa anasema, oh, mjukuu wangu, oh, vipi unaendeleaje lakini? Babu, mi niko salama tu. Oh, sawa, siku yako kuzaliwa nitahakikisha nakuja huko. Sawa, basi kata simu. Aya babu, uwe na usiku mwema. Babu akaweza kukata simu na akasema, ese mjukuu wangu, endelea kumlinda babako. Unaambiwa kuwa huyu mzee Charles anampenda sana mjukuu wake na mtoto wake Tunji. Basi akawa anawaga pale. Oh, baba, basi uwe na usiku mwema, mimi niko na mjukuu wako huko. Aya, sawa sawa kijana wangu, usijali, nitakuja huko Lagos. Baadaye kidogo sasa jamaa anakuja kueleza kuwa babake anakuja, haitakiwi mtu yoyote awepo hapa, akute hakuna mtu. Kwa siku ya kuzaliwa ndipo atakapokuja kuhamia hapa, siku ya happy birthday ya mtoto wake. Mama akawa na huzuni kidogo. Mama, msijali, siku ya kuzaliwa kwa mtoto wangu nyote mtakaribishwa na ndo mtahamia hapa, maana babangu anatoka Marekani huko, asije akawakuta. Basi hawa inatakiwa asubuhi mapema waamshe popo hapa. Kisha jamaa akamwangalia tu mtoto wake. Asubuhi mapema wao wawili wamebeba vifurushi vyao, inatakiwa warudi kwenye mjengo wao ule wa Panyakaloa. Mama, tafadhali msijisikie vibaya. Siku kesho kutwa mtoto wangu ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo mtakuja. Basi wakaweza kutolewa humo ndani. Mama akawa anaangalia mjengo ni kama kuna kitu amekisahau hivi mazee. Siku inayofuata tunamuona mzee Charles amekuja hapa. Mjukuu wangu unaendeleaje se? Umekuwa na mashavu makubwa, mbona unakula vinini huku? Baba, karibu. Babu, njoo kae basi hapa. Babu, usiniambie kama umemletea zawadi. Babu, nashukuru kunipa iPad. Sasa huyu babu yake anampenda sana mjukuu wake. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, sherehe zikawa zinaendelea hapa. Watu wapo kwenye maandalizi kwa ajili ya pati ya mtoto Toby. Toby ndio siku yake ya leo ya kuzaliwa, na mzee alisema makusudi waje ili waweze kuja hapa. Mzee anakuja, anashangaa kumuona, anamuita Ana. Ana anashtuka, ni wewe? Basi tunaletwa baada ya miaka 40 iliyopita nyuma, huu mzee na huyu mama kumbe walikuwaga ni wapenzi na walikuwaga wachumba kabisa. Sasa leo mzee Charles akawa anamwambia kuwa inatakiwa kwanza wapate mtoto, lakini huyu mama akawa anagoma kabisa. Jamani, mbona wewe ni maskini? Mimi siwezi kukuzalia wewe maskini, lakini kama utatafuta pesa mimi nitakuzalia, haina shida. Mzee Charles akamwambia usijali, mimi nitatafuta pesa kwa ajili yako. Baadaye kidogo tunaona kuwa baada wameweza kupata mtoto, na hii ni kama miaka 2 hivi, na huyu mama inaonekana kabisa hajalizia kumzalia mtoto mzee Charles, na hapa alipo anajiandaa kwa ajili ya kumtoroka. Mzee Charles akawa anamfutafuta mtoto, ila huyu mama akawa amechukia kinoma noma, hataki kabisa kumlea huyu mtoto mazee. Mzee Charles alikuwa ametoka kidogo, sasa akawa anafikiria jinsi ya kumtoroka mazee. Mida usiku ulivyofika, mama akawa analia kweli kweli. Basi huyu mtoto anaamua kumtelekeza mazee. Samani mwanangu, Mungu akipenda tutakuja kuonana, nakupenda sana, lakini naondoka kwa sababu babako ni maskini. Basi akawa amebeba vilago vyake na akaweza kutoroka wakati mshikaji ameenda kutafuta pesa. Sasa maajabu yake anatoka nje, kumbe mshikaji alikuwa hayuko mbali, alikuwa anamsikia kila kitu. Sasa mama akagundua kama mchizi yuko nyuma huku, lakini hakutaka kabisa kugeuka, akaamua kunyenyua miguu yake. Muda huo mzee Charles alibaki akilia tu mwenyewe mazee. Inauma kweli kweli, mwanamke unayempenda mwisho wa siku anaondoka na kutelekezea mtoto mazee, alafu hata kunyonya alikuwa hajaacha. Mshikaji kwenda kijiweni alikuwa anaenda na mtoto mazee, na hapo wafanyakazi wenzake walikuwa wakimdharau kweli kweli. Na siku zikawa zinazidi kwenda, mshikaji akawa anamlea mtoto huyo katika mazingira magumu. Hivi ulisha hii ujiulizaga, baba anaenda na mtoto kazini alafu tena ni saidizi fundi. Baadaye kidogo mshikaji akawa anamlea hivyo hivyo mtoto wake, wala kujali wala kuogopa changamoto zote zile. Na bosi wake alikuwa anamsisitiza Sana apige kazi ili aweze kumlea mtoto wake. Mzee Charles aliweza kupata ufadhili fulani hivi kwenye kampuni la utengenezaji nyumba, kwa hiyo inatakiwa ahamie hapa aende zake London, lakini changamoto alikuwa na mtoto, lakini ikabidi wamsafirishe yeye na mtoto wake kwa sababu jamaa alikuwa ni engineering mkubwa sana alafu mwaminifu. Basi huyu mwenye kampuni akamwambia kuwa inabidi usafiri tu na mtoto wako. Nashukuru sana chifu. Basi huyu ndio mtoto wake, akamwambia sawa, huyu mtoto naamini atakuja kuwa mkubwa sana hapo mbeleni. Kwa hiyo tangia miaka hiyo jamaa alivyoenda huko London ndo anarudi leo huyu mzee Charles. Anasema wewe Tonji, huyo ni mama yako. Jamani, kumbe ni mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto. Ndio, wewe mwanamke ni shetani, ulimtelekeza mtoto wako. Tonji akanalalamika pale, mama, ulinitelekeza mimi nikiwa na miaka 2, kwa nini hivyo mama? Kila mmoja anashangaa tu, kumbe huyu jamaa ni mamake ndo huyu hapa ambaye mamake na Jeni. Kwa mshikaji ameweza kumla dadake mazee, tena dadake kabisa. Hivi nyie mna matatizo gani? CCTV kamera tulifunga na mnitaka kumuua baba. Kila kitu kiko na ushahidi, kwa hiyo polisi wako njiani wanakuja kuwakamata. Mama akawa anaomba msamaha, baadaye polisi wakawakamata, wao wakaendelea na sherehe kama kawaida mazee. Sasa mzee akasema, mimi natakiwa niukatie keki. Babu mimi sitaki bwana, tucheze tu. Sasa mshikaji akaweza kuwa na familia yake kwa la na mama yake amekamatwa kwa ajili ya kutaka kumuua mtoto wake mazee. Na hii ndio inakuwa mwisho wa picha yetu. Hii ndio inakuwa familia kubwa sana wanetu mlio subscribe hii E5Bits Recap. Tumerudi tena kwa mara nyingine mazee. Kumbuka kudondosha maoni yako hapo chini. Umeonaje filamu zetu? Telestori wako unaitwa DJ Panado, yule yule mzee wa kuumiza, mzee wa angata. Ya bwana, kama unataka kutangaza biashara yako tutafute kupitia hii namba 0754211152 kupitia WhatsApp, na ukitaka kukuza akaunti zako za YouTube tucheki kupitia hiyo namba, chapu tu akaunti zako zinakuwa, unaendelea kumake money. Bye.